Mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli hii ya YouTube, na kama ndio mara kwanza kuingia, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Weka pia comment yako pale ili iweze kutusaidia kuboresha video hii na nyinginezo ambazo zinatolewa katika chaneli hii. Karibu sana. Na leo mtazamaji wangu ni kwamba ninakuletea mada inayohusiana na nidhamu binafsi na kazi, ama nidhamu binafsi mahala pa kazi ama kazini. Kwa hiyo ndio mada ambayo leo ninakuletea. Na kwa nini nakuletea mada hii? Ni kwa sababu nidhamu binafsi, mtazamaji wangu, ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu ukiwa nayo si tu katika maisha ya kazi, hata huko mtaani, hata katika maisha ya kibinafsi ya kijamii huko. Lakini kwa muktadha huu, kwa sababu tunazungumzia mazingira ya kazi, ni kwamba hiyo nidhamu ya kazi ukiwa nayo, maanake itakusaidia kuweza kutekeleza majukumu yako ya kila siku. Majukumu ya kila siku yatakao kupelekea pia kutimiza malengo yako ambayo umejiwekea wewe na mwajiri. Lakini mwisho wa siku italeta faida kwa mwajiri, lakini na kwako pia. Itakupunguzia sonona, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya kazi kwa wakati ama kwa discipline, maana yake hutafikia mahali unafanya kazi kwa kufukuzana na zile deadlines. Unaambiwa mwisho kazi labda inatakiwa kuwasilishwa leo, ndio unaanza kufukuzana na ile kazi. Kwa hiyo itakupunguzia pia sonona na faida nyingine nyingi. Moja ya tafiti ambayo ilikuwa inatumika kuwahoji wale viongozi wale maseniors katika makampuni ama taasisi mbalimbali kwamba ni vigezo gani wanavitumia kwenye kuwapromoti watu katika kuwapa vyeo ama madaraka wafanyakazi wao, ni kwamba walizungumza mambo makubwa mawili, kwamba asilimia 85 ya watu waliohojiwa walitaja mambo mawili kwamba ni muhimu katika kuwapromoti wafanyakazi wao, ambapo huwa wanapromoti watu ambao katika majukumu yao wanajaribu kuprioritize majukumu ambayo ni yani zile tasks ambazo ni kubwa sana zenye maslahi kwa mwajiri ama zenye faida kubwa kwa mwajiri. Lakini kundi la pili ni lile la watu ambao ni wana nidhamu binafsi ya kutekeleza majukumu ambayo yanapelekea pia kuleta faida kwa mwajiri, majukumu ambayo yana thamani kwa mwajiri. Kwa hiyo wanakuwa na nidhamu binafsi katika utekelezaji wa majukumu. Kwa mujibu wa hiyo tafiti, manake kuwa na nidhamu kazini, kuwa na nidhamu binafsi ya utendaji kazi, maana ni kwamba ina faida kubwa kwa mwajiri, na kumbe ni moja sasa ya vigezo ambavyo waajiri wengi ama viongozi wengi wanapenda kuwapa vyeo watu wao wa chini, wanapenda kuwapa pia madaraja watu wao wa chini. Kwa hiyo unaona umuhimu wake kwa hii self discipline. Mtazamaji wangu, utafiti mwingine ambao umefanywa na hawa jamaa wanajulikana kama Robert Half International Company unaonyesha kwamba asilimia 50 ya wafanyakazi ni kwamba wanapoteza muda wao wa kazi kwa sababu tofauti tofauti. Yaani katika hiyo asilimia 50 maana yake ni kwamba asilimia 37 watu wanapoteza muda kwa sababu tu ya conversation tu na mates wenzao kazini. Yaani unafanya tu maongezi hapa na pale yasiokuwa na mantiki, yasiokuwa na tija kwa mwajiri. Kupiga soga, kupiga story tu za hapa na pale ambazo hazina hata umuhimu kwa mwajiri. Kwa asilimia 37 katika asilimia 50 maana yake wanapoteza muda kwa ajili ya hayo maongezi ama mawasiliano ambayo hayaleti faida kwa mwajiri, asilimia 37. Lakini asilimia 13 katika asilimia 50 inayobaki maana yake ni wale wanapoteza sasa muda kwa ajili ya pengine kuchelewa kufika kazini ama kuwahi kutoka. Wengine wanakwenda kupata chakula muda mrefu au machai muda mrefu. Wengine wanatumia muda ofisi kwa ajili ya kufanya mambo yao binafsi katika hiyo asilimia 13. Kwa hiyo unaona namna gani hivi vitu vinakuwa vina athari ama hiyo tafiti kwamba watu wengi wanapoteza muda wao wa kazi ama muda wa mwajiri kwa masuala mengine kabisa ambayo hayana faida yote kwa mwajiri. Ndio maana sasa leo ninakupa mbinu sasa za kufanya namna gani unaweza kujidiscipline, namna gani unaweza kuwa na nidhamu binafsi mahala pa kazi popote pale ulipo. Sasa njia mojawapo ya kufanya uweze kuwa na self discipline at work ama kuwa na nidhamu ya kazi kazini na nidhamu binafsi ya kazi kazini ni kwamba jitahidi sana kujenga, kama huna hiyo, kama unajiona kwamba una udhaifu, huna hiyo nidhamu, maana jitahidi sasa kujenga mazoea kidogo kidogo. Jenga mazoea kidogo kidogo ya kujitengenezea nidhamu binafsi. Maanake hivi, kwa mfano labda wewe ni mchelewaji hivi, unachelewa kazini, maana kwamba jaribu sasa kujenga kidogo kidogo. Kama ni alamu asubuhi, weka alamu.
Kwa sababu yani ile alamu itakuamsha tu whether you like it or not. Manake tafsiri rahisi ya nidhamu manake ni kufanya jambo bila kujali unalipenda ama ulipendi, ndio maana ya discipline ama self discipline. Kwa hivyo kama ulikuwa na mchelewaji kazini, maanake hebu weka alamu pale. Ile alamu utaipenda, utaona ile kelele kelele alamu inapokupiga kelele, lakini mwisho wa siku utazoea. Lakini kwa mfano kama ulikuwa ukifika ofisini, labda jukumu lako moja ya jukumu lako ukifika, labda uangalie kama kuna inbox, kuna email pale. Siku hizi serikali ama ofisi nyingi zinaendeshwa na masuala ya e-office ama pia masuala ya emails na nini, kwamba serikali mtandao. Sasa kama labda moja jukumu lako ni kuangalia emails na upendi, basi jizoeshe. Yani ukifika jipe hata nusu saa asubuhi ile, ukifika tazama email zako, angalia inbox kwenye emails, angalia pia kama kwenye electronic office labda kuna masuala yote ya kuhandle, basi angalia. Kwa hiyo jizoeshe taratibu taratibu, mwisho wa siku utazoea. Lakini njia ya pili ni kwamba jitahidi sana kutokujipa kuwa na ama kutokufanya majukumu mengi kwa wakati mmoja. Avoid kile kinachoitwa multitasking, kwa sababu discipline ni pamoja na kufocus pia katika kitu kimoja mpaka uhakikishe kwamba kimeisha. Sasa ukijipa majukumu mengi ama unataka kufanya majukumu mengi kwa wakati mmoja, maana ni kwamba huwezi kufanikiwa. Kuna usemi fulani wa Kiswahili unasema kwamba mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Sasa unaweza kujikuta ukashindwa kufanya majukumu ambayo umejipa mengi, kwamba pengine unataka kufanya yote ili uyamalize kwa wakati mmoja. Sasa mwisho wa siku unaweza kushangaa yote unafeli, kwa hiyo hutafanikiwa. Unajikuta umefanya kidogo, umefanya kidogo, mwisho wa siku hujayatimiza majukumu yote. Kwa hiyo jitahidi sana kuavoid ama kuepuka hayo majukumu mengi kwa wakati mmoja. Njia ya tatu, mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi sana kutenga muda wa kupumzika. Huwezi kufanya kazi masaa 10 mfululizo umekaa unafanya kazi tu. Kwa hiyo jitahidi sana kupata muda kidogo wa kupumzika, na ndio maana ofisi nyingi zina utaratibu, unakwenda labda lunch hivi kidogo, muda mfupi tu unapata lunch kama nusu saa hivi, ama unapata chai, unapata kahawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kujipa ule muda kidogo wa kupumzika, maanake unafanya akili yako inafanya kazi vizuri zaidi, lakini wakati huo unajijengea ile self discipline. Lakini sio unafanya kazi wewe masaa yote unafanya kazi tu. Mtazamaji wangu, jambo la nne la kukusaidia kutengeneza hiyo discipline mahala pa kazi ni kwamba jaribu unaweza kuwa na jukumu moja kubwa hivi. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kulivunja vunja ile jukumu likawa katika majukumu madogo. Kwa majukumu ile ukitazama wakati mwingine unaweza kuona hili jukumu nitalimaliza kweli hili, lakini kumbe ukiliweka katika hali ya udogo, kwa mtengeneza viji subtasks vile vidogo vidogo vya kuweza kunani kuvifanya, maana yake ni kwamba itakutengenezea discipline. Kwa nini itakutengenezea discipline? Maana yake ukifanya jukumu moja hivi dogo lile linakupa hamu, linakupa hamasa ili ya kufanya jukumu jingine. Kwa hiyo utamaliza la kwanza, utakuja la pili, utakuja la tatu, la nne, mwisho wa siku jukumu ile unajikuta kwamba yale majukumu madogo madogo yale jukumu moja kubwa umemaliza kwa wakati. Kwa hiyo usitishike na jukumu kubwa labda zito zito hivi, jaribu kulimega likawa dogo dogo na hatimaye ukatekeleza yale majukumu madogo madogo ili yatengeneze ile jukumu moja kubwa. Utaona namna gani unatengeneza ile discipline. Na jambo jingine mtazamaji wangu ni kwamba kwa mfano kuna makampuni ambayo watu wanaruhusiwa kufanyia kazi majumbani. Kwa mfano wakati ule wa COVID, na sio tu wakati wa COVID ile 19, lakini hata bila hiyo COVID yako makampuni ama taasisi ambazo ama mashirika ambayo watu wanaruhusiwa kufanyia kazi nyumbani. Kwa kama unafanya kazi nyumbani, basi tenga masaa yako. Kama katika masaa labda 12 ama katika masaa 24 ya siku, maana kama umetenga masaa yako masita labda, haya masaa masita lazima nihakikishe kwamba ninatimiza majukumu yangu. Maana hakikisha kwamba unasimamia sasa. Hakikisha kwamba ndani ya masaa yako yale 6 ambayo umeyatenga, fanya majukumu yako yote, tekeleza majukumu ya mwajiri ama tekeleza majukumu ambayo umejipangia. Kwa hiyo hiyo itakujengea sana discipline. Lakini jambo la mwisho kwa leo ambalo sio mwisho kwa umuhimu ni kwamba jaribu kutengeneza mazingira ambapo unaweza ukajipima ule utendaji wako sasa. Kwamba sasa tunatekeleza majukumu, lakini sasa unatengenezaje discipline? Manake jipime sasa uone kwamba hivi yale kweli ambayo nimeyapanga ama yale ambayo nimeyatekeleza, nimeyatekeleza vizuri, nimeyatekeleza kama ambavyo nimeazimia, kama ambavyo nimepanga. Na katika hili maanake jitahidi sana kutengeneza yale malengo ambayo yanajulikana kama smart goals. Moja ya mada yangu nishatoa hii habari ya smart goal. Ukiingia YouTube huko Unaweza ukatazama hii namna ya kutengeneza zile au namna ya kuweka zile smart goals na kuzitekeleza. Kwa hiyo lengo lako likuwa ni smart, maana ni kwamba inakuwa ni rahisi kuweza kulifikia na unaweza ukajipima vizuri. Kwa mfano wewe ni mama nyumbani, kuna sababu gani kwa mfano ya kuweka bana, mimi labda nataka niwe mama bora nyumbani? Hilo ni lengo kama vile kuwa kama ni gumu hivi, lakini kwa sababu bana, mimi labda lengo langu nataka nipike chakula kitamu kwa familia yangu, familia ifurahie kile chakula. Maana inawezekana ikawa ni lengo ambalo linapimika hivi. Kwamba wakisema bwana chakula ni kitamu akifurahia, maana ni kwamba lengo lako limetimia. Kwamba familia yako ikila akasema bwana mama chakula kitamu, ama mumeo akasema bwana mke wangu chakula cha leo ni kitamu, maana kwa wewe lengo lako linakuwa limetimia. Lakini ukisema nataka niwe mke bora, maana ni kama gumu hivi. Sasa mke bora unakuwaje mke bora? Inawezekana ikawa ni pana kidogo, lakini weka malengo ambayo ni specific hivi, unaweza ukayapima vizuri. Hata wewe baba pia, inawezekana unataka kusema bwana mimi nataka niwe baba bora nyumbani. Sasa kwa nini uwe baba bora? Lakini kwa nini usiseme kwamba labda nataka nikae, lengo liwe kwamba nataka nikae kila siku hata lisali moja tu hivi na familia, kwamba lengo liwe kila siku lazima nitenge lisali moja niongee na watoto wangu. Ama bwana hii nataka kuwa mume bora, kwa labda kila weekend lazima nitenge muda wa kutoka out na mke wangu. Kwa lengo iwe ni kutoka out na labda kutoka out na mke wangu. At least kutoka out lengo linakuwa limetimia. Lakini sasa kuwa mume bora inaweza ikawa ni pana kidogo. Kwa hiyo kwa leo mpenzi mtazamaji wangu tutaishia hapa. Kama nilivyosema awali, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Endelea pia kutufuatilia katika mada mbalimbali zinazotolewa katika channel hii. Karibu sana.